Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam bwana, tupo na Kigelegele hapa kuelekea mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika, ikiwa imesalia muda mfupi sana tuwe tukashuhudie nyasi za Benjamin Mkapa pale, namna gani ambavyo Young Africa wataenda kutetea alama tatu za nyumbani. Lakini PMTV tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz. Nenda sasa ukabashiri, nenda ukacheze michezo ya kasino ili uweze kujishindia pesa pamoja na magari. Mimi naitwa Kaina, nipo na ndugu yangu Kigelegele. Ale
Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa mpaka na kwaya umomo.
Imepenya.
Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa.
Kina nani hao? Wakina nani?
Yaani hao TP Mazembe wa mchongo na TP Mazembe wenyewe waliotoka Lubumbashi.
Kuna wa mchongo.
Kuna wa mchongo na hao waliotoka Lubumbashi tunawakusanya, tunawaweka kwenye poti moja, afu tunawasaga, tunachagua tuwanywe juisi au tuwachemshe maji ya kuoga. Sisi hao, kwa sababu kishasagwa unakuwa kimiminika, tutachagua sisi matumizi, wasitupangie. Mechi ya kesho ni mechi ya kuhakikisha sisi tunachukua point 3, na ndio maana tumejiandaa kwa asilimia zote kuhakikisha TP Mazembe hatoki kwa mchezo wa kesho, kwa sababu imani yangu kubwa ni kwamba kwenye mashindano haya haiangaliwi umeanza vipi, na choangaliwa ni umemaliza vipi. Na sisi tulivyo, kama tulianza vibaya, sasa ndio wakati mwafaka, na jinsi kundi linavyoenda bado linatudai, kundi bado linatuhitaji sisi Young Africans, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona matokeo jinsi msimamo ulivyosimama wa kundi bado unatudai sisi Yanga kwamba tuna nafasi, nitakuwa tuende pointi moja yetu na dhidi ya mtu anayeshika nafasi ya pili ana pointi 4. Na maana mimi nikimtandika au tayari nalingana na wa pili. Sasa mimi niwaambie tu wananchi, issue iliyobaki ni kwetu sisi, kwa maandalizi yaliyoandaliwa na viongozi wetu, benchi la ufundi. Unaona kabisa timu imebadilika, timu imechange. Hii gusa uachie twende kwao imeongeza kitu kwenye timu yetu, na kweli badala ya maneno na vitendo tunaviona. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, popote pale ulipo, ni jukumu lako wewe kuhakikisha kesho hukosi uwanja wa Benjamin Mkapa, kuipa support timu na kufufua kuingia kwenye hatua ambayo tunajihakikishia kwamba tunataka kwenda robo finali.
Inayofuata.
Yaani mpira kesho una matokeo ni moja, na tokeo moja ni kushinda tu. Wale Mazembe sio kwamba
Tumwasikia lakini Kigelegele.
kwanza mimi nashangaa wanabwatuka nini? Mbona jambo sisi tulishalimaliza kimya kimya, tulikaisha fresh. Sasa jana walikuwa na haha nini?
Wana haha.
Kimuhemuhe, kitete. Ile ni nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba tayari wameshapoteana, wameshakubaliana na matokeo ya kesho. Kwa hiyo Yanga kazi imebaki kwetu tu. Wao wenyewe wameshatabiri kwamba wanakula chuma. Kwa nini sisi tukose? Kwa nini tushinde? Kwa hiyo sisi tuwaambia game ya kesho tunashinda, tunajiandaa kwenda kumfuata Al Hilal, tukirudi nyumbani kuja kumalizana na MC Alger.
Hatua inayofuata.
Wote wale wote kwa sababu tumelikuwaje.
Hebu Kigelegele, kabla wewe unajuaga una jicho la kuona mengi zaidi. Nipe ladha ya kesho, goli moja ambalo unaliona. Nani atachonganisha, nani atafungwa, ni kuwa mpenja hapa.
Yes, kwa goli letu sisi la kwanza namuona Pacome Zouzoua.
Unaanza yani. Itakuwaje hilo?
Yes, Pacome Zouzoua atapokea pasi kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube. Ila mechi mpira utapigwa mrefu kutoka kwa Jobu, itapigwa na Jobu ndefu inamkuta Prince Dube.
Tangaze sasa hiyo.
Dube kama anataka kufunga anairudisha kwa Pacome, Pacome anaweka chuma ndani. Kwa hiyo mimi nakwambia tu, waambieni watu waje uwanjani tu basi. Kesho ushindi upo na sisi tumejiandaa kwa ushindi, na ndio maana hata hamasa ya leo umeona hatujawahi kufanya hamasa kwenye mvua, lakini leo ukiangalia ni jua, lakini tulipotoka asubuhi tumenyeshewa mvua, ile ilikuwa ni baraka. Kwa yote kwa yote, wananchi tukutane tu uwanjani, hatuna mengi ya kuongea sana, tusije tukaharibu, au vipi? Kikubwa kinachotakiwa saizi ni vitendo zaidi zaidi kuliko maneno. Alafu tukishashinda mechi ya kesho sasa, wale wa kesho kutwa watajijua wenyewe.